Wahitimu, mmepata taaluma mbalimbali leo, hongereni sana. Sasa mtakuwa kati ya wanataaluma. Naomba tutafakari ninyi na sisi kwa pamoja dhana ya elimu. Tafakari wote sisi na ninyi. Ni muhimu kwanza kabisa kutambua kwamba elimu au taaluma ni kiumbe hai. Kwa hiyo kinahitaji lishe kuweza kufanya kazi ndani ya changamoto nyingi. Hivyo muendelee kujielimisha mpate elimu zaidi. Ulipo, huo ni mwendo wa safari ndefu. Muendelee mkijua kwamba kiumbe hai kisipopata chakula bora kitakufa. Ndugu wahitimu, naomba nimnukuu Nelson Mandela aliyekuwa rais wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini kuhusiana na elimu. Alisema hivi, na nukuu, elimu ndio injini kuu ya maendeleo ya binafsi. Akasema ni silaha yenye nguvu zaidi ya kubadilisha ulimwengu. Mwisho wa nukuu. Hivyo leo mna silaha iliyo kimya, na hii tunaweza kuthibitisha elimu itakuruhusu sasa kuelewa vyema kifikra changamoto za maisha ya nyanja mbalimbali zikiwepo za kiuchumi na za kijamii. Kuna mwanazuoni msomi Profesa Issa Shivji amesema nini kuhusu nukuu, kuhusu elimu na nukuu, kazi ya elimu ni kufikirisha, sio kukumezesha fikra. Na kazi ya elimu ni kukuwezesha kutofautisha kati ya mahindi na mbakana. Kwake yeye sema, mimi elimu sio nyenzo au kifaa cha kujitajirisha au kupata cheo. Elimu ni pahala pa kupanua maono na kukamilisha ubinadamu wako. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, TIA imeendelea kuwa kinara katika kuwanoa wahitimu wake ambao wameendelea kufanya vizuri katika soko, hususan mitihani ya bodi ya utaalamu ikiwemo bodi ya wahasibu na wakaguzi wa mahesabu NBAA na bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi PSPTB, ambapo wahitimu wa TIA wamekuwa wanaibuka katika nafasi za juu tano bora kati ya vyuo zaidi ya 20. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kurejea kwenye hotuba ya afisa mtendaji mkuu wa TIA, wanachuo wa TIA wanaibua mawazo yao ya biashara na kuendeleza bunifu zao kama ambavyo umeona kwenye banda leo. Wanafunzi wametuelezea kwa upeo mkubwa bunifu za biashara zao wanazofanya kwenye hema lao kupitia kitengo cha ukuzaji na uendelezaji wa wanafunzi kitaaluma na kitaalamu zaidi, yaani kwa Kiingereza Career Development Program. Kipekee nawapongeza sana.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.